Sasa hivi kwa kiwango kikubwa tunawahamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa kuongeza thamani ya madini kwenye wilaya yetu ya Chunya na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Tumeshuhudia wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujenga maeneo makubwa kabisa ya uongezaji wa thamani ya madini katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla na wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wa madini. Lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa wawekezaji wote wa sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika wilaya ya Chunya pamoja na pale mjini Mbeya. Wanaendelea kuongeza thamani ya madini katika maeneo mbalimbali, kujenga planti mbalimbali za uchenjuaji na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya madini aina ya dhahabu ili kuendelea kuongeza thamani na kuleta tija kwenye jamii yetu na kuongeza uchumi katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia kipekee, Mheshimiwa Naibu Waziri, maonyesho haya yanaenda sambamba na kongamano ambalo litafanyika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ukumbi wa Omari City Hotel. Niombe wadau wote tuweze kushiriki katika kongamano hili ambalo mada mbalimbali zitatolewa katika eneo hilo. Mada hizo ambazo zimeshaainishwa hapa: uchimbaji wa madini na utunzaji wa mazingira chini ya NEMC, lakini pia utaratibu wa uchimbaji wa madini katika maonesho yaliyohifadhiwa yani TFS. Tunao msitu wa Mbiwe na tunasema Mbiwe inachimbika madini na madini yataendelea kuchimbwa katika msitu wa Mbiwe, ila tufuate taratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa ambao umeendelea kutuonyesha sisi watu wa Mbeya, hasa kwenye sekta hii ya madini na uchimbaji, kushughulikia kero za wachimbaji. Na hii sisi tunaamini kwa ushirikiano huu mnaendelea kutupa sisi wana Mbeya, tunaamini kwamba madini yataendelea kusonga mbele na madini yataendelea kuzalishwa kwa wingi katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Naibu Waziri, tangu kuanza kwa utaratibu wa uchimbaji wa madini wa masoko katika mkoa wetu wa Mbeya tumepiga hatua sana. Sasa hivi tunakwenda kilo 250 mpaka 333 mpaka 350 za dhahabu kwa mwezi.
Sisi kama kampuni ya One Voice tunahusika na masuala ya masoko na ubunifu. Tulifikiria na tukaona ya kwamba tuweze kuleta maonyesho ya kwanza ya teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Tuliwaza na kufikiria ya kwamba tunapaswa kuwa na jukwaa letu la kiuchumi ambalo tutaweza kujadili mafanikio na changamoto katika sekta ya madini. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Waziri, niweze kuwakaribisha wachimbaji na wadau wote katika kongamano la madini tutakaolifanya tarehe 17 katika hoteli ya Omari hapo chini kama unaelekea Mbeya, ambapo kongamano letu la madini tutaweza kujadili miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mafanikio katika sekta ya madini.